Na Albert Kangwanda. Ah, mimi brother nachoka, mimi nachoka. Yaani nimechoka, nimechoka bro. Yaani hali hiyo kwamba ni kwa hali hii Yanga Simba sisi watatuburuza sana.
Na Young Africans. Yeye ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Malaika kwema?
Ese ni kwema kabisa ese.
Mbona kama umepoa sasa?
Ah, hapana sijapoa bwana, mimi niko vizuri na pia niko vizuri kabisa brother. Yeah.
Mtani wako ameshinda bao 4-1 na ni kama ni mwendelezo wa kushinda goli nyingi nyingi, jumla na goli 7 kwenye michezo miwili. Hii imekaaje kwenye ukilinganisha na kikosi chako cha mnyama?
Mimi hapa sasa hivi lazima niongee ukweli. Unajua ukweli ndio jambo sahihi sana. Mchezo leo nimeangalia mchezo mzuri sana. Nikiuhalisia kabisa Yanga Africa leo ameonyesha ubora wake kweli kweli. Yaani kwamba Yanga amecheza vizuri na sio leo tu, hata mechi ya kwanza dhidi ya Namungo. Simba tunashinda, lakini ushindi wetu kwetu bado unakuwa ni ushindi wa mashaka. Mechi zote mbili ambazo Simba tumecheza, tumeshinda, tuna kadi nyekundu zote mechi mbili. Sasa manake nini? Ila Yanga Africa mwandishi Yanga Africa baba wanacheza mpira kama Barcelona. Yaani Yanga Africa leo, yani nashuhudia mpira, yani Yanga anapiga pasi kama Barcelona. Yaani naiona ile Barcelona, naiona ile Hispania ambayo imechukua kombe la dunia. Sawa, nimeiangalia leo Yanga anapiga nagusa na enga nagusa na press. Yaani muda kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, yani amemfanya kwamba Coast asio na uwezo hata wa kufurukuta.
Kwa Young Africans kama Spain.
Baba, Yanga Africa kwa mchezo anavyoucheza kama Hispania. Sio yani sio muongo, sio mnafiki. Yaani uwezo ambao Yanga anauonyesha kama Hispania, blaza, nimeangalia kwa makini sana. Na Yanga Africa naiona mbali. Yaani kwa namna hii mpira huu ambao umeucheza hapa bado hajaungana hapo. Wachezaji ni wapya wengi, lakini pia kuna kocha mpya. Wakishaelewana hawa, au wakielewana hawa, wallahi kabisa naiona Yanga Africa. Naiona inaingia fainali klabu bingwa. Labda wenyewe wafanye nani uzembe.
Unaiona Yanga ikienda
Ila naiona Yanga Africa ikienda fainali ya klabu bingwa. Yanga brother sasa hivi inacheza mpira kama Hispania. Wallahi nakwambia.
Malaika huyo.
Mimi bwana, mimi niseme tu kweli. Kwa sababu gani? Mimi niseme kweli, ni mpenzi wa Mungu. Nisije nikafa nikala dukuduku moyoni. Baba, jirani yako kama anakula vizuri, mwambie anakula vizuri. Yanga brother anacheza vizuri. Yaani anacheza bila changamoto yote ile.
Yule Albert Kangwanda leo azibu pale Zanzibar na leo ndo amefungua kapu ya mabao ya Young Africans, kuna yale manne, yeye amefunga bao la kwanza.
Na ndio maana nimesema kwamba yani sio Kangwanda tu. Kuna yule Albert Kangwanda, alafu kuna yule Zakwani. Bro, ile combination ile baba ni hatari. Yaani ile combination ile, na ndio maana nimesema ni sana Barcelona. Ninawafananisha wakati ule kati ya Iniesta na Xavi. Kama wakati huo kama mpira ulikuwa unaangalia. Yaani ile combination ya Zakwani pamoja na Albert Kangwanda. Ah, mimi brother nachoka, mimi nachoka. Yaani nimechoka, nimechoka bro. Yaani hali hiyo kwamba ni kwa hali hii Yanga Simba sisi watatuburuza sana.
Zimbwe Junior ameingia dakika chache ameweza kupachika bao, na ukiangalia upande ambao anacheza Zimbwe umekuwa wa moto sana. Boka ameibuka tena.
Sasa Zimbwe ni mzoefu, alafu Zimbwe ni genius. Sawa? Yule ni mtu ambaye sio kawaida. Ni mchezaji ambaye mwenye quite, yaani tunasema ni white player ndo yule. Kwa hiyo kwamba sisi au mimi kama Malaika nisiwe mnafiki. Sina kinyongo na Zimbwe na sina wasiwasi na mchezo wake na pia aina ya mpira wake. Zimbwe Junior kiuhalisia brother anacheza mchezo mzuri na mpira mzuri. Huyu ambaye Boka yeye kwa sababu ni bado kijana mdogo. Kwa hiyo ana energy ya kutosha. Zimbwe mambo anayofanya Boka ameyafanya sana. Na ndio maana leo kamdhihirishia kwamba mimi sasa hivi kilichobakia natumia tu kwamba ani uzoefu wangu na pia pamoja na mguu wangu una vitu vingi, sio tu kupiga cross, ninaweza kufunga magoli ambayo kama aliyekuwa anafunga kipindi kile Carles Puyol. Sawa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Yanga Africa. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Sijahadisiwa brother. Sijahadisiwa.
Macho yako mawili.
Macho yangu mawili ha. Sawa, nimeona brother. Yaani unajua walikuwa pa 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 nyavu. Pa. Nikauliza swali kwamba hivi hawa ni Hispania, hawa ni Barcelona au ni kweli hawa ni Yanga?
Michezo miwili ya Young Africans, Djigui Diarra anakosa clean sheet. Na baadhi ya watu wengine wanaanza kuzungumza kwamba huu msimu ni mgumu sana kwa Diarra kuja kuwa golikipa bora.
Ndugu yangu, kwa aina wanavyocheza Young Africa, swala la clean sheet hilo Diarra mimi naomba kabisa kwamba asiwe nalo kwanza. Aangalie kwanza ladha ya mpira na pia matokeo wanayoipata. Clean sheet ni faida ya golikipa kumtengenezea CV yake, lakini kwa hichi kitu ambacho anachokifanya bro, mimi niseme tu kwamba muombe Djigui Diarra asiwaze masuala ya clean sheet. Timu yake brother inacheza vizuri. Mimi brother mpaka najisikia raha Yanga anavyocheza, mpaka najisikia raha brother. Mimi najisikia raha.
Kwenye ile klabu akirudi Aziz Ki X Factor itakuwaje?
Baba basi niache kufanya interview. Niache kufanya interview brother. Yaani hapo mimi ndo sijielewi, mwanangu swali kama sijielewi. Sawa, yule Aziz Ki hakuna mtu yoyote asiyomfahamu katika ardhi ya Tanzania. Yaani sio makocha, sio wachezaji, sio mashabiki. Tunajua balaa la Aziz Ki. Sasa ile mipira ambayo inamba ambayo ile ambayo ilikufa ile. Hey. Naona kabisa Yanga Africa, Engineer Hersi na GSM wameamua tu kwamba Simba kutunyoosha na tutanyooka.
Sasa mmeingiaje Simba hapo?
Sasa ndugu yangu, sisi furaha yetu huyu afanye vibaya, lakini kila mwaka ndio kwanza halipoishia ndipo anapoanzia.
Wanakuambia na mwaka huu anachukua tena.
Sasa kwa mpira huu wao wametulia, mpira safi wametulia. Kwetu sisi Simba kule mpira tunacheza, viongozi ugomvi. Haya mafanikio tunayapata wapi? Simba sisi viongozi, huyu kiziba, huyu mfuniko, huyu anaangalia huku, anaangalia huku. Wenzetu kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye pichi wapo lugha hii moja, na ndio maana pira linapigwa blaza, pira lililoko, yani pira limebarikiwa. Mimi niseme tu kweli bwana, mimi Yanga niwapongeze na niwapongeze sana kwa performance yao, na sina kinyongo nao kwa hichi kitu ambacho wanaonyesha. Simba tuna kila sababu ya kuendelea kujifunza hapa ambapo wapi tulipokosea.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.